Mena maũndũ mothe.
Nikaona jamani, kuna watu hawana huruma.
Arona nĩma nĩ kũrĩ andũ matakoragwo na tha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu alitusaidia, hata nyinyi mlitoa mchango yenu,
Na Ngai aratũteithia. Ona ithuĩ no twarutire mũcango witũ.
na hata kanisa kina Apostle walituma pesa zao,
Ona apostle nake nĩ matũmire ciao.
na tuling'ang'ana vizuri.
Na tũrang'eng'ana wega.
Kwa hivyo sasa mambo iliisha.
Na maũndũ macio marathira.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Sasa title iko kwa kanisa.
Rĩu taitũ ĩ gwĩ kanitha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa sijui kwa sababu siku hizi kuna mambo mengi,
Ndiũĩ tondũ thikũ ici maũndũ nĩ maingĩ mũno.
kwa sababu washiriki wanaweza kaa chini waseme hawataki huyo mhubiri,
Na rĩu nĩũramenya aciriki no maikare thĩ ningĩ mauge matirenda mũhunjia.
na najua wanaweza sema kwa sababu title ni ya kanisa,
Na no mauge tondũ taitũ ĩyo nĩ yandĩkirwo kanitha.
lakini huyo mzee amefanya kazi kwa hiyo ploti.
No mũhunjia ũcio nĩ aruta wĩra mũnene mũno buroti-inĩ ĩyo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuuza ploti yako.
Akanyita buroti yake akendia.
Jamani, kuna watu sijui watafanywa nini na Mungu, sijui watapewa nini ni Mungu,
Nĩ kũrĩ andũ ndiũĩ makarĩhwo kĩ nĩ Mwathani.
kwa sababu kuna watu wanafanya kazi ya Mungu kabisa.
Nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mararuta wĩra wa Ngai mũno.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Kwa hivyo huko ndio nilikuwa
Ũguo kũu nĩkuo atindire
na nilipewa salamu,
na ngĩheo ngeithi
na mkizipokea ni zenu.
na mwaciamũkĩra icio cirarĩ cianyu.
Huyo pastor ni rafiki yangu sana
Nĩ mũhunjia mũrata wake mũno,
na ni mzee mzuri.
nĩ mũthuri mwega.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hata nyinyi mpokee shukrani zake.
Mwamũkĩre ngatho ciake.
Alinipigia simu akaniambia, uambie kanisa tumeshukuru sana,
Aramwĩra ere kanitha nĩ acokia ngatho.
na yule mtu wowote alichanga ajue kuna kitu aliweka mbinguni.
Na mũndũ wothe warutire kĩndũ nĩ kũrĩ na kĩndũ araigire matu-inĩ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Kwa hivyo wanakwaya wetu,
Koguo kwaya
hatutakutana leo, tuonane Jumapili.
tũgacemania Sunday.
Bwana asifiwe sana, kwa sababu nilifurahi sana.
Mwathani Jesũ arogocwo. Tondũ onake nĩ akenire mũno.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Haleluya. Andũ arĩa bata.
Hawa ni watu wa haja sana.
Bwana asifiwe sana, na Mungu awabariki.
Amen. Ngai aromũrathima.
Ninaona leo nitahubiri tu dakika kama 15 au 20,
Ũmũthĩ reke hunjie ndagĩka 15 kana 20.
kwa sababu kuna mambo mengi
Nĩ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ.
leo. Leo tena hao watu evangelist
Andũ aya a timu ĩno ya evangelization
kutoka Karunga, na nilisikia hata kuna wengine watatoka hapa,
kuma Karũnga na gũkũ mairo 10
wanakuja kwangu nyumbani ili niweze kuwabariki
nĩ marathiĩ kwa mũhunjia mũciĩ
na ili waweze kuhubiri Injili.
na nĩgetha makahoerwo nĩgetha mahote gũthiĩ kũhunjia.
Waliniambia sasa, nikawaambia sasa mnakuja, kuna maombolezi
Maranjĩrire ndĩramoria rĩu na twĩna macakaya rĩ, na inyuĩ no mũrenda gũka.
na nyinyi mnakuja, sasa tufanye nini? Wakaniambia hapana pastor, tutafanya yote.
Marauga mekũrutwo mothe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ndio nikasema sitahubiri sana kwa sababu kuna hayo mambo, na mnajua tuko na maombolezi,
Nĩkĩo ndauga ũũ, ndigũikara mũno nĩ tondũ kwĩna maũndũ macio na no tũgũthiĩ macakaya.
na mmekuja maombolezi vizuri,
Na nĩ mũkĩte wega macakaya mau,
isipokuwa tu ni jana kulikuwa wachache,
no ira tu andũ mararĩ anini,
lakini hata pesa mmetoa vizuri,
na ona mbeca andũ nĩ mararuta wega.
sababu tulipeana pesa
Nĩ tũraneanire mbia
na tukatafuta Nissan moja ile itawekwa watu ya Karunga na maili 10.
na tũretha Nissan ĩrĩa ĩgakua andũ a Karũnga na mairo 10.
Sijui wazee watapanga namna gani, waone ni watu wangapi watalipia ili waweze kuungana na hiyo Nissan.
Ndiũĩ athuri nĩ megũbanga mamenye nĩ andũ aigana.
Lakini tuliwaomba familia tukawaambia kama kitu imekuwa kidogo, mtupe Nissan nyingine
No nĩ marahoya bamilia kana no mahoe mahote kũheana Nissan ĩngĩ nĩgetha makue aciriki angĩ.
ili tuweze kuweza kubeba washiriki kadhaa. Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Huyo mshiriki alikuwa mshiriki mzuri kwa nyumba ya Mungu.
Mũciriki ũcio ararĩ mũciriki mwega mũno thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai.
Hata mimi sijui nitamkumbuka namna gani, sisi na Mama Charles.
Ona ndiũĩ tũrĩmũririkanaga atĩa twĩna nyina Charles.
Huyo mama njugu hii inaitwa mwiji.
Ũcio mũtumia minji,
Minji ikikua, tulikuwa tunakula minji yake,
tũtũraga tũrĩaga minji ciake, managu Akarehe.
managu anatuletea. Hakuwa hata siku moja ametuletea pesa ati akasema hii ni bahasha, lakini vitu ya kula kama managu, minji, yani
Ndarĩ arehe mbeca cia bahasha, no irio cia mũgũnda nĩarehaga.
huyo mama ni mama mkarimu sana.
Ararĩ mũtumia mũtana.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Haleluya.
Amen.
Najua kuna mambo ni vizuri kufanya vizuri ili utakapoondoka ukaonekana kitu ya kukumbukwa nacho.
Nĩ wega gwĩkaga wega nĩgetha rĩrĩa ũkauma thĩ ĩyo ũkona kĩndũ ũrĩririkanagwo nakĩo.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Niĩ nĩ hoyaga Ngai
Mimi huwa naomba Mungu hata nami anisaidie
andeithie njĩkage tũmaũndũ ngaririkanwo natuo ona ndauma thĩ ĩno.
nifanye mambo ambayo nitakumbukwa nayo hata nikitoka katika dunia hiyo.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Tondũ thĩ ĩno tũtigũtũũra.
Ambapo hatutaishi.
Maandĩko marauga tũrĩ agendi na kĩ?
Maandiko yanasema sisi ni wasafiri na wapitaji.
Na ahĩtũki. Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Reke thome kiugo kĩa Ngai
Wacha nilete neno la Bwana.
nĩgetha tondũ ndĩrona kwĩna thoko haha,
Naona pia kuna soko hapa, kuna watu wameleta mali yao.
kũrĩ andũ marehete tũindo twao. Ũguo ndĩrenda tu gũthoma kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ na hunjie kwa njĩra nguhĩ
Wacha ninene kwa njia fupi
thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia.
katika kitabu ya Yeremia.
Jeremia tũgũthoma hau ĩmwe.
Yeremia 1.
Acha yule ana Kiswahili atatusomea. Nitasoma Yeremia 1, nisome 1 nifikishe 6.
Yeremia 1 kuanzia 1.
Wacha tu nisome na Kikuyu, nisome tu na Gikuyu, alafu tutasunua na Kiswahili. Na kwa sababu tuko na mkalimani, tusisome mara mbili, tusome tu safari moja.
Tuthomerwo na Gĩgĩkũyũ.
Neno la Mungu linasema, ici nĩcio ciugo iria ciaririo nĩ Jeremia mũrũ wa Hilikia, ũrĩa warĩ ũmwe wa athĩnjĩri-Ngai arĩa maatũũraga itũũra-inĩ rĩa Anathotu rĩrĩa rĩarĩ bũrũri wa Benjamini. Mwathani nĩarĩirie Jeremia mwaka-inĩ wa 13 hĩndĩ ĩrĩa Josia mũrũ wa Amoni aathamakaga Juda. Verse 3. Mwathani nĩakĩrĩrĩirie kũhe Jeremia ndũmĩrĩri ciake o na mahinda marĩa Jehoiakimu mũrũ wa Josia aathamakaga Juda, ningĩ na hĩndĩ ĩrĩa Zedekia mũrũ wa Josia aathamakaga Juda. Mwathani no aragia na Jeremia, amũheire ndũmĩrĩri ciake o nginya mwaka-inĩ wa 11 wa ũthamaki ũcio wa Zedekia mũrũ wa Josia. Na rĩrĩ, mweri-inĩ wa 5 wa mwaka ũcio nĩrĩo andũ a Jerusalemu maatahirwo. Verse 4. Na rĩrĩ, Mwathani nĩanjarĩirie akĩnjĩĩra atĩrĩ, nĩndakũũĩ ona itanakũũmba nda-inĩ ya maitũguo. Mbere ya ũtanaciarwo-rĩ, no ndakũũĩ, ngagũthuura ũtuĩke mũnabii wa kũratha ndũmĩrĩri. Verse 6. Na rĩrĩ, ngĩcokia atĩrĩ, hĩ Mwathani Ngai, niĩ ndiũĩ kwaria tondũ ndĩ o mũndũ mwĩthĩ. 7. Na no Mwathani akĩnjĩĩra atĩrĩ, ndũkae kuuga atĩ ũrĩ o mwĩthĩ, nĩgũkorwo nĩũrĩthiiaga kũrĩ arĩa othe Rekagia kũrĩ o na ũmerage ũrĩa wothe ndĩrĩgwathaga ũmere. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio neno la Mungu.
Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Neno langu la siku ya leo
Kiugo gĩakwa kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ ndũkemene.
ni usijidharau. Bwana asifiwe.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Kwa sababu Mungu anajua kila mtu.
Nĩ tondũ Ngai oĩ o mũndũ wothe.
Unajua makosa yetu binadamu,
Nĩũĩ thĩna witũ ithuĩ andũ nĩ twĩmenaga mũno,
tunajidharau, tunajua kuangalia watu wengine.
tũmenyaga o kũrora arĩa angĩ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Lakini Mungu ana mpango mzuri juu yako.
No Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩaku.
Alimuita Yeremia hata akiwa si wa familia kubwa,
Etire Jeremia ona atarĩ wa bamĩrĩ nene,
kwa sababu Mungu wetu anaangaliaga roho.
nĩ tondũ Ngai witũ aroraga ngoro.
Kwa hivyo kila mtu katika nyumba hii
Koguo kila mũndũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno etĩtwo nĩ Ngai, na ndũkemene.
ameitwa na Mungu, na usijidharau. Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Haleluya.
Amen.
Kuwa ndani ya uwepo wa Mungu
Gũkorwo thĩinĩ wa hinya wa mbere ya Ngai,
ukiwa hali yoyote ulio nayo,
thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa wothe ũkoretwo ũrĩ guo, nĩ tondũ Ngai nĩ akũĩ.
kwa sababu Mungu anakujua. Yeye ndiye mwanzo na ndiye mwisho.
Ye nĩwe kĩambĩrĩria ona nĩwe mũico.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Kwa hivyo watu wa Mungu leo ningetaka kuwatia nguvu ili tuweze kuwa na nguvu ya kuendelea.
Koguo andũ a Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kũmwĩkĩra hinya, na nĩgetha tũgĩe na hinya wa gũthiĩ na mbere.
Ukisoma hapo chini utakuta Yeremia anajidharau.
Twathoma hau thĩ kĩanda, nĩ ũgũkora Jeremia akĩmena.
Anasema mimi ni mtu mdogo, nimetoka katika familia ambayo haijulikani.
Arauga we nĩ mũndũ mũnini na aumĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩtoĩkaine.
Lakini mahali tumesoma inasema Mungu anasema nilikujua
No harĩa twathoma Ngai arauga ndakũĩ
hata ukiwa ndani ya tumbo ya mama yako.
ona wĩ thĩinĩ wa nda ya maitũguo.
Kwa hivyo leo watu wa Mungu, ninataka kukutia moyo.
Koguo arĩa ũmũthĩ andũ a Ngai, ndĩrenda gũgwĩkĩra hinya.
Wewe hauko katika ulimwengu huu,
We wĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ,
hauko katika ulimwengu huu,
ũtarĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ,
hakuna makosa.
hatirĩ na mahĩtia.
Yaani thĩinĩ wa thĩ ĩno
Katika maisha haya hauna makosa, na si kwa bahati mbaya.
ndũrĩ na mahĩtia na ti bahati mbaya. Mwathani arogocwo.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Haleluya.
Amen.
Ndĩrauga ti bahati mbaya.
Nataka kusema si kwa bahati mbaya.
Unajua watu,
Nĩ andũ,
kuna mama mmoja nilisikia akitoa ushuhuda, yaani walikuwa wanaongea na mama mwingine, akasema unajua huyu mtoto wangu wa mwisho
kwĩna mũtumia ũmwe ndaiguire akĩruta ũira na maranagĩria na ũngĩ, wamenya mwana ũyũ wakwa wa mũico
nilimpata kwa bahati mbaya,
ndamũgĩire kwa bahati mbaya,
sikuwa nataka zaidi ya watoto wawili.
ndiendaga makĩria ya ciana igĩrĩ.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Huyo ni mtu ambaye hajui.
Ũcio nĩ mũndũ ũtoĩ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuja dunia hii na makosa.
Nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wokire thĩ ĩno na mahĩtia.
Mungu anaambia Yeremia, nilikujua
Ngai arera Jeremia ndakũĩ
hata ukiwa ndani ya tumbo ya mama yako.
ona wĩ thĩinĩ wa nda wa maitũguo.
Hatujui Mungu anajuaga mtu namna gani au kuanzia wapi, lakini Mungu, hakuna mtu alikuja kwa makosa.
Tũtiũĩ ũrĩa Ngai atũmenyaga kana kũgera kũ, no Ngai augaga gũtirĩ mũndũ wokire na mahĩtia.
Kwa hivyo ombi langu la leo ni ujitie nguvu na ufanye kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu ana sababu ya wewe kuwa katika ulimwengu huu.
Koguo ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wĩĩkĩre hinya na ũrute wĩra wa Ngai, nĩ tondũ Ngai ena gĩtũmi gĩaku gũkorwo wĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Haleluya. Na ndio sababu anaambia Yeremia,
Amen. Na nĩkĩo arera Jeremia, amen,
Bwana asifiwe sana, usijidharau.
tiga kwĩmena.
Unajua kuna watu wengi sana wanajidharau.
Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno memenaga.
Hata mwingine unaweza kumpa hata kazi,
Ona ũngĩ no ũmũhe wĩra
anasema hiyo kazi siwezi, siwezi kufanya hii, siwezi kufanya hii.
akegotha ndangĩhota ũyũ na ndangĩhota ũyũ ũngĩ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Unajua Mungu mwimbaji mmoja aliimba ati niki waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie.
Mũini ũmwe arainire arauga ati nini Bwana alikupa wakati uliamini?
Unajua kuokoka kwako lazima
Kũhonoka gwaku no nginya
uwe na kitu Mungu amekupatia.
hagĩe na kĩndũ Ngai akũhete.
Uko na kitu Mungu amekupatia kwa sababu ya mtu huyo mwingine.
Kwĩna Ngai akũhete nĩ tondũ wa ũcio ũngĩ.
Hatukujagi dunia hii kwa makosa.
Tũtiũkaga thĩ ĩno na mahĩtia.
Mungu alijua nitakuwa hapa nikihubiri.
Ngai nĩoĩ nĩngakorwo haha ngĩhunjia.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Mungu anajua utakalia hiyo kiti katika kanisa hili ukisikiliza neno la Mungu.
Na Ngai nĩamenyete nĩ ũgakorwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ ũikaire hau ũkĩigua kiugo kĩa Ngai.
Kwa hivyo wewe hauko hapo kwa makosa.
Koguo ndũrĩ hau na mahĩtia.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Najua mtu, nilisikia watu wa mama wengine wakiimba wakijiita Atendigoli.
Ndaiguire nisikia wengine wakijiita kwamba wana nguvu ati na hapa hawatatoka.
Eh? Tena makauga gaka tũtikauma. Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Haleluya. Hawa ni wamama shujaa.
Amen. Acio nĩ atumia nduthũki.
Wanajua hawakukuja katika ulimwengu huu kwa makosa.
Moe matiũkĩte na mahĩtia
Hawakuzaliwa katika hiyo familia kwa makosa.
na matiaciarirwo bamĩrĩ-inĩ ĩyo na mahĩtia na matiũkĩte kanitha na mahĩtia,
Hawakukuja kanisa kama hii kwa makosa. Wana sababu ya kuwa katika kanisa hii.
no nĩ marĩ na itũmi cia gũkorwo me haha.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna sababu na ujitie nguvu.
Nĩ kũrĩ na gĩtũmi na wĩĩkĩrage hinya.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Kwa sababu maandiko yanasema kuna mshahara.
Maandĩko marauga nĩ kũrĩ na marĩhi.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Kuna uzima wa milele tukifanya kazi ya Mungu.
Nĩ kũrĩ na muoyo wa tene na tene twaruta wĩra wa Ngai.
Kwa hivyo watu wa Mungu, usijidharau.
Koguo andũ a Ngai, ndũkemene.
Haleluya.
Amen.
Yeremia alisema wakati aliambiwa anataka kutumwa kwa mataifa akahubiri,
Jeremia arauga rĩrĩa areragwo nĩ egũtũmwo kũrĩ ndũrĩrĩ akamahunjĩrie,
alisema hata mimi sijui kuongea.
arauga we ona ndoĩ kwaria.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Haleluya.
Amen.
Mimi nasema hivi, Mungu akikuita ana uwezo wa kukufundisha kuongea.
Bibilia ĩkauga ũũ atĩ Ngai angĩgwĩta nĩ arĩ na hinya wa gũkũruta kwaria.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Kwa sababu wale wanaongea sana, wale wanaongea polepole, wale wanaongea kwa sauti kubwa, Mungu anawajua na anajua sababu wako katika ulimwengu huu.
Nĩ tondũ arĩa maragia mũno na arĩa maragia kahora na arĩa maragia na thauti nene, Ngai nĩ amoĩ na nĩoĩ gĩtũmi kĩao gũkorwo marĩ thĩ ĩno,
Na Mungu anajua kwa nini amekuokoa na amekuvuta kwake.
na nĩ Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũmĩte akũhonokie na akũgucie kũrĩ we.
Unajua haiwezekani wewe kwenda kwa Mungu bila kuvutwa na Mungu.
Gũtingĩhoteka we ũke kwĩ Ngai atakwĩgucĩrĩirie.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Haleluya.
Amen.
Ambia jirani yako ni Mungu amekuvuta hapa.
Nĩ Ngai ũkũgucĩtie haha.
Bwana asifiwe sana. Kuna sababu, na hakuna mtu hapo hapa kwa makosa.
Amen. Nĩ kũrĩ na gĩtũmi. Gũtirĩ mũndũ wĩ haha na mahĩtia,
Hata wale wako kwa makanisa hayo mengine.
ona arĩa marĩ makanitha macio mangĩ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Hawako huku kwa makosa.
Matirĩ kũu na mahĩtia.
Haleluya. Kwa sababu ni Mungu, Mungu anatujua.
Amen. Nĩ tondũ Ngai nĩ akũĩ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Kwa hivyo hata Yeremia mwenyewe alijidharau.
Ona Jeremia mwenyewe emenete mũno.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Na hata kama aliambia Mungu hajui kuongea,
Onokorwo nĩ arera Ngai ndoĩ kwaria,
Mungu yeye mwenyewe alimfuta.
Ngai mwenyewe nĩwe wamwĩgucĩrĩirie.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Yeremia
Jeremia
hata anaambiwa na Mungu, ukisoma hiyo story,
ona arerwo nĩ Ngai ũngĩthoma story ĩyo,
anaulizwa, Yeremia, ni nini unaona wakati aliitwa?
akwĩrwo Jeremia nĩkĩ ũrona?
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Yeremia alikuwa anaona ati miti ikienda namna hii.
Jeremia arona mĩtĩ ĩgĩthiũrũrũka ũguo.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Akaambiwa angalia tena.
Na akerwo tarora rĩngĩ,
Mpaka wakati aliona sasa, akaona vizuri.
o nginya rĩrĩa aronire rĩu nĩona wega.
Mungu ndiye anafundishaga watu.
Ngai nĩwe ũbundithagia andũ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Kwa hivyo leo ninasema ninataka kukutia nguvu
Ũmũthĩ ndĩrakwĩra nĩngwenda gũgwĩkĩra hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
katika jina la Yesu. Hatuko hapa Solid Rock kwa makosa.
Tũtirĩ gũkũ Solid Rock na mahĩtia.
Haleluya.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Haleluya.
Amen.
Tuko hapa kwa sababu Mungu anataka tuwe hapa.
Twĩ haha nĩ tondũ Ngai nĩendete tũkorwo ho.
Na nataka kuambia leo,
Na ngwenda gũkwĩra ũmũthĩ,
kama wewe uko na huduma,
okorwo we wĩna huduma,
kuna vile Mungu alikuleta ufanye hiyo huduma.
kwĩna ũrĩa Ngai akũrehire nĩgetha ũrute huduma ĩyo.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Haleluya.
Amen.
Kama wewe ni mwimbaji,
Okorwo we nĩ ũinaga,
hii kanisa yetu iko na waimbaji wengi sana.
Na nĩ ndĩrona kanitha ũyũ twĩna aini aingĩ biũ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Ona ndingĩimagine atĩ nyĩmbo ireme kũinĩka.
Hata siwezi imagine ati nyimbo zitakosa kuimbwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tondũ na cirika-inĩ nĩ tũinaga na gũtirĩ na keyboard.
Sababu hata kwa mashirika tunaimba na hatutumii keyboard.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa sababu Mungu amekuita vile ulivyo.
Nĩ tondũ Ngai agwĩtĩte o ũguo ũtariĩ.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huduma yako ifanye.
Huduma yaku ũrutithie wĩra.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ni kutabiri, tabiri.
Okorwo nĩ kũratha ũrathe.
Fanya kazi ya Mungu.
Ruta wĩra wa Ngai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Imba.
Ina.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata wakati nyimbo zilienda kando kando, niliona watu wengi wanafanya nini? Wanakuja kujaribu kutengeneza, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu.
Na ona rĩrĩa nyĩmbo itekũinĩkaga ndona aingĩ magĩũka gũthondeka tondũ ũyũ nĩ wĩra wa Ngai.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Unajua shetani yako na mbinu zake,
Nĩũĩ caitani nĩ arĩ mbinu ciake.
hataki watu wabarikiwe.
Ndendaga andũ rĩrĩa mararathimwo.
Hii kijana anapigaga keyboard vizuri, na mnaona leo tu ilikuwa mchanganyiko kidogo.
Na Mwangi no ahũraga keyboard rĩrĩa rĩngĩ. Na ũmũthĩ gwachanganyika.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Na ninajua kwa sababu hii kanisa haiwezi kukosa pesa.
Na tondũ ndĩramenya kanitha ũyũ ndũngĩaga mbia.
Tutatafuta mwalimu afundishe vijana wetu.
Nĩ tũrenda gwetha arimũ mabundithie anake aitũ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Kucheza keyboard.
Gũthaka keyboard.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si hivyo ni vizuri?
Ũguo nĩ wega.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua mimi nasemaga hata huku kuna wakati tulimpeleka akacheze keyboard. Sijui kama yeye iliisha au iko naye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
No hura.
Tũgũcoka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuliwafundisha hata akina mama wa Boi ule wa tulikuwa tunamuita mama wa Boi wa keyboard. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata ingawa alienda na ni vizuri, hatuwezi kumlaumu.
No wega tũtingĩmũraumu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu pengine hakuwa wetu, na akiwa wetu atarudi.
Okorwo ndarĩ witũ, okorwo nĩ witũ no arĩcoka.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Haleluya. Kwa hivyo nataka kusema nini?
Amen. Ndĩrenda kuga atĩa?
Tujitie nguvu watu wa Mungu, kwa sababu Mungu anatujua.
Twĩkĩre hinya andũ a Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ atũĩ.
Mwathani arogocwo.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Haleluya.
Amen.
Ngai nĩ atũĩ
Bwana anatujua
na egũtũtwara kũraihu.
na atatupeleka mbali.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu
Nĩ tondũ
Mungu ndiye ametuita katika huduma.
Ngai nĩwe ũtwĩtĩte
Wewe uko naye,
thĩinĩ wa huduma ĩrĩa wĩnayo.
usijidharau.
Tiga kwĩmena.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Jitie nguvu katika kazi ya Mungu.
Wĩĩkĩre hinya thĩinĩ wa wĩra wa Ngai.
Usiwashe ati wimbo hapa iende forward.
Ndũkareke rwĩmbo haha rũthiĩ ũru.
Toka uimbe.
Ũka haha na ũine.
Bwana asifiwe sana. Kule hĩndĩ ona thauti ciũraga.
Amen. Kuna wakati hata sauti zinapotea.
Hata kuna wakati hata mimi nasikiaga leo hata sitahubiri, ninatafuta mhubiri mwingine.
Nĩ kũrĩ hĩndĩ ona niĩ njiguaga reke kũhunjio nĩ mũndũ ũngĩ kũringana.
Ninakaa chini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nigetha ona niĩ hunjĩrio.
Ili hata nami nikaweza kuhubiriwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si mnafundishana Bible study hapa?
Na nĩo tũbundithagio Bible study haha.
Mimi hujaniona nikija kufundishana Bible study.
Na ndũrĩ wona mũhunjia agĩũka kũbundithia Bible study.
Mimi nataka nyinyi mfundishwe Bible study, watu wote wajue Bible study.
Na nĩgetha andũ othe mamenye Bibilia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu maandiko yanasema watu wawili ni wazuri kuliko mmoja.
Amen. Tondũ mona maandĩko maugaga andũ erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe.
Watu wawili waimbaji ni wazuri kuliko mmoja.
Ona aini erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wahubiri wawili ni wazuri kuliko mmoja.
Ona ahunjia erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe.
Viongozi wawili ni wazuri kuliko mtu mmoja.
Ona atongoria marĩ erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe.
Ndio unaona hata katika nchi yetu ya Kenya
Nĩguo ũrona na bũrũri ũyũ tũrĩ
kunachaguliwa rais na makamu yake,
nĩ gũcagũragwo mũtongoria na mũnini wake,
kwa sababu hawataki kuwe na gap.
nĩ tondũ matirenda hagĩe na mwanya.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Haleluya. Na ndio unaona hata ndani ya kanisa kuna mhubiri na wazee wa kanisa.
Amen. Na ona nĩkĩo ũrona kanitha kwĩna mũhunjia na athuri a kanitha.
Hata nikikosa kuja mahubiri yataendelea.
Ona angĩaga gũka no gũkũhunjio.
Kuna wainjilisti
Nĩ kũrĩ na ainjilisti gũkũ, ona nĩ kũrĩ na aini.
kuna waimbaji. Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Kwa hivyo Mungu amekuita akiwa na sababu.
Koguo Ngai agwĩtĩte na gĩtũmi, na nĩ aretire Jeremia
Aliita Yeremia, akamuita akiwa na sababu.
akĩmwĩta arĩ na gĩtũmi.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Tukisoma mstari wa kuanzia 11 inasema hivi: thutha ũcio Mwathani akĩnjũria atĩrĩ, Jeremia, nĩkĩ ũrona? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua Mungu akikuita,
Amenya Ngai angĩgwĩta,
anakuita na anakupa huduma ile utaona.
aragwĩta na agakuonia huduma.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Kama amekuita katika huduma hii ya Solid Rock ukiwa mwimbaji,
Okorwo agwĩtĩte thĩinĩ wa huduma ĩno ya Solid Rock ta mũini, no nginya wone wĩini.
ni lazima uone uimbaji. Na ndio sababu anakuuliza ni nini unaona.
Na nĩkĩo arakũria nĩkĩ ũrona.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Kwa hivyo hiyo kitu umeona ni lazima ukifanyishe kazi.
Koguo kĩndũ kĩu ũrona no nginya ũkĩrutithie wĩra.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Kwa sababu anauliza Yeremia, ni nini unaona?
Aroria Jeremia nĩkĩ ũrona.
Bwana asifiwe.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Ukisoma Yeremia anarudisha anasema hivi.
Jeremia nake agacokia akauga ũũ,
Atĩ na niĩ ngĩcokia atĩrĩrĩ, ndĩrona rũhonge rwa mũtĩ wa mũrothi.
naona matawi ya mti ya mlozi.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeremia kwanza aliona matawi.
Jeremia anamba kuona mahuti.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kila mtu kuna, hata mimi sikuja kanisa hii nikiwa ati mhubiri.
Nĩũĩ ona niĩ ndiokire kanitha ũyũ ndĩ mũhunjia.
Kuna ile kitu nilikuja kanisa hii na nikaona.
Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrĩa ndokire kanitha ũyũ na ngĩona.
Bwana asifiwe sana. Na wakati nilikuja katika kanisa ile, ile kitu niliona, kama ningeulizwa ningesema, niulizwe
Mwathani Jesũ arogocwo. Na kĩndũ kĩrĩa ndonire ndoka gũkũ, korwo nĩ ndoragio nĩngĩaugire njũrio,
Mwangi.
Pastor.
Bwana asifiwe, sikuwa pastor, nilikuwa Mwangi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni nini unaona?
Nĩkĩ ũrona?
Singesema nimeona mhubiri kwa sababu sikujua hata mahali nitakuwa mhubiri.
Ndangĩaugire nĩ arona mũhunjia tondũ ona ndatuĩkĩte mũhunjia.
Wakati huo nilikuwa naongoza ibada kama vile tumeongozwa leo.
Na atongoragia ibada o ta ũrĩa twatongorio ũmũthĩ.
Kwa hivyo ningesema mimi naona kuongoza ibada.
Ũguo angĩaugire ndĩrona ũtongoria wa ibada.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Kutoka hapo nikawa mzee wa kanisa.
Kuma hau ngĩtuĩka mũthuri wa kanitha.
Kama ningeulizwa ni nini unaona, ningesema ninaona sasa mimi ni mzee wa kanisa.
Korwo nĩ ndoririo hĩndĩ ĩyo narĩo njuge ndĩrona mũthuri wa kanitha.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu huwezi kutoka juu uangukie huduma fulani.
Ndũngiuma igũrũ na ũgwĩre handũ he huduma.
Hata saa hii kukija mtu atuambie na hatujasikia akiongoza wimbo, ni vigumu sana kumwambia tuongoze wimbo.
Kana rĩu hangĩũka mũndũ atwĩre atĩ nĩ arenda gũtongoria wĩimbo na tũtirĩ tuona, na ũngĩmwĩra amenye nĩ ũgwĩte.
Na ukimwambia aongoze wimbo ujue umeanguka. Kwanza umuongoze ili na yeye usikie akiimba.
Nĩwe wambe ũmũtongorie nake wĩigue kana nĩ ekũina.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Yeremia akasema mimi ninaona matawi ya miti ya mlozi.
Na Jeremia arauga ũũ, atĩ ndĩrona mahuti ma mũtĩ wa mũrothi.
Katika mstari wa 12 anasema Mwathani akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩwona wega nĩ ũndũ nĩnjetereire kuona uge wakwa ũkĩhinga.
Na mũstari wa 12 akauga, Bwana anasema umesema vizuri, maana natarajia kuona ujumbe wangu ukikamilika.
Hivi huyo ndio Mungu anapeleka watu mbali.
Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũtwaraga andũ kũraihu.
Anaambia Yeremia, umeona vizuri.
Arĩa Jeremia nĩ ũrona wega.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Akasema ninaona mti wa mlozi, sijui huo ni mti gani.
Akauga nĩ arona mũtĩ wa mũrothi.
Au Biblia yako inasema miti gani baba mwenye? Eh? Huyo ni mti gani?
Na mũrothi.
Oh. Na huko area hii yetu kweli? Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Akasema anaona huo Anaweza tuongoza kuimba hapa,
O ta rĩu ingĩrwo njethe mũndũ ũrĩa ũkũina haha atũtongorie nĩ njũĩ.
kwa sababu hata mimi naimbaga, hata unaweza nikuta hata nikiwa nyumbani nikiimba, lakini mimi huwezi kunichagua ati nikuja hapa niongoze watu kuimba.
Na onani no ũngore mũciĩ ngĩina. No ndũngĩnjagũra haha atĩ njũke ndongorie andũ maine nĩ tũkũbaci.
Umefail. Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Mimi nilijaribu hata kupiga drum na hii namna hii, nginya nganyita guoko ũguo, akorwo he kĩndũ ndĩrirĩirie ndahonoka nĩ kũhũra ndarama.
Ndageririe nginya kũhũra nduramu. Kama kuna kitu alitamani sana wakati aliokoka ni kupiga drum.
Nilikuwa nashikwa namna hii mkono ngahũrithio ũguo, no guoko kwarekio ngageria ngaremwo.
Alikuwa anashikwa mkono na anapiga na alishindwa.
Bwana asifiwe sana, tondũ ndietĩtwo raini ĩyo.
Mwathani Jesũ arogocwo. Sababu hakuitwa katika ile laini.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimesema sitaki kukaa sana kwa sababu ya siku ya leo. Mwathani akĩnjĩra, akĩnjũria hingo ya kerĩ, akĩnjũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩ ũrona?
Bwana anamuuliza mara ya pili, ni nini ingine unaona?
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni lazima ukiwa huoni hii, ni lazima uwe una kitu kingine unaona.
Amen. Okorwo ndũrona gĩkĩ, no nginya akorwo he kĩndũ kĩngĩ ũrona.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Sasa Yeremia anasema
Jeremia arauga ũũ.
akaulizwa nĩkĩ kĩngĩ ũrona, na niĩ ngĩcokia atĩrĩ, ndĩrona nyũngũ kũrĩa mwena wa na rũgongo na ĩratherũka ĩinamĩte na mwena ũyũ. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa tena ameona nyungu na inainama na upande ule hapo.
Rĩu ningĩ ona nyũngũ na inamĩte na mwena ũrĩa arĩ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Hii nyungu ina maana yake.
Na nyũngũ ĩno nĩ ĩrĩ na itũmi ciayo.
Yeremia bado anaendelea kuona
Na Jeremia no arathiĩ na mbere kuona
inainama upande wake.
atĩ nyũngũ ĩyo ĩinamĩte mwena wake.
Nake Mwathani akĩnjũria atĩrĩ,
Bwana anamuuliza hivi.
mũthiro ũgakorerera arĩa othe matũũraga bũrũri-inĩ ũyũ umanĩte na mwena wa na rũgongo. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩngwĩta ndũrĩrĩ ciothe iria ciikaraga na mwena wa na rũgongo ciũke. Athamaki acio megũka mahande itĩ ciao cia ũnene, no o thome-inĩ wa itũũra rĩa Jerusalemu na gũthiũrũrũkĩrio thingo ciothe, o na ningĩ mangĩ mothe ma bũrũri wa Juda. Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Sasa Yeremia anaendelea kufundishwa kwa sababu Mungu ana mpango mzuri na yeye.
Jeremia arathiĩ na mbere na gũbundithio tondũ Ngai ena mũbango mwega nake.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Na akaendelea akiulizwa haya maneno.
Na arathiĩ na mbere kũũrio maũndũ maya.
Mungu anamwambia ataadhibu nchi. Anaenda akimfunulia akimfunulia.
Ngai arathiĩ na mbere akĩmumbũragĩria.
Ninataka kusema nini?
Ndĩrenda kuga ũũ,
Ninataka kusema wakati Mungu anataka kukupa kazi, lazima akupelekee mambo mengine, hata mengine mazito.
rĩrĩa Ngai arenda gũkũhe wĩra, no nginya akũgererie maũndũ-inĩ mangĩ na mangĩ maritũ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Kwa hivyo hata sisi tumeitwa namna hiyo.
Ona ithuĩ twĩtĩtwo ũguo.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Na Yeremia mwisho kabisa,
Na Yeremia mwisho kabisa,
nitaendelea na hiyo ingine wakati mwingine, lakini nataka kusema hivi,
nĩngendelea hau hangĩ. Ndĩrenda kuga ũũ,
Mungu akitaka kukuinua
Ngai angĩenda gũkwambararia
anakuita.
nĩegũgwĩta.
Bwana asifiwe sana, kwa sababu ana mpango mzuri na wewe.
Mwathani Jesũ arogocwo, nĩ tondũ ena mũbango mwega nawe.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Kwa hivyo nataka kukupa changamoto leo
Ndĩrenda gũgũchangamoto ũmũthĩ.
ya kwamba kuna sababu ya wewe kuwa katika kanisa hili.
Nĩ kũrĩ na gĩtũmi gĩaku gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno.
Hukalii hiyo kiti bure.
Ndũikarĩire gĩtĩ kĩu o ũguo bure.
Kuna sababu ya wewe kuwa katika kanisa hili.
Kwĩna gĩtũmi Yaku gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Haijalishi ni nini unaona,
Gũtiramakania nĩkĩ ũrona,
haijalishi ile huduma unafanya katika kanisa hii, ile huduma unafanya ifanye,
gũtiramakania huduma ĩrĩa ũraruta thĩinĩ wa nyũmba ĩno, huduma ĩrĩa ũbatiĩ kũruta,
kwa sababu Mungu atakupeleka hata zaidi,
nĩ tondũ Ngai egũgũtwara kũraihu,
na wewe utakuwa kielelezo kwa wengi.
na nĩ ũgũtuĩka kĩelelezo kũrĩ aingĩ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Haleluya.
Amen.
Unajua katika kanisa
Thĩinĩ wa kanitha
hakuna mtu ameitwa peke yake.
gũtirĩ mũndũ wĩtĩtwo arĩ wiki.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Tumeitwa
Twĩtĩtwo
kwa sababu ya watu wengine.
nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩ.
Wewe kuna mtu umeleta katika nyumba hii,
Nĩ kũrĩ na mũndũ ũrehete thĩinĩ wa nyũmba ĩno,
na kuna kitu Mungu atakupatia
na nĩ kũrĩ na kĩndũ Ngai agakũhe
kwa sababu ya kufuta huyo mwingine.
nĩ ũndũ wa kũgucia ũcio.
Tunafutaga watu wengine hata na matendo yetu.
Tũgucagĩrĩria arĩa angĩ nĩ tondũ wa ciĩko citũ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Kuna watu wanafuta wengine kwa sauti ya kuimba.
Nĩ kũrĩ angĩ magucagĩrĩria andũ nĩ thauti cia kũina.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Kuna watu wengine wanafutwa, kuna watu wanaweza futwa na kwaya.
Nĩ kũrĩ andũ mangĩgucĩrĩrio nĩ kwaya.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Na hiyo kwaya kwanza ni mzuri sana, inafutaga watu wengi sana.
Na kwaya ona nĩ njega mũno, nĩ ĩgucagĩrĩria andũ aingĩ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Kuna mahali kwingi sana
Kwĩna kũndũ kũingĩ mũno thiĩte,
nimeenda na unasikia watu wanakuja wananiambia, na hiyo kwaya yenu,
ona andũ magoka makanjĩra na kwaya ĩyo,
hiyo kwaya ni mzuri sana.
kwaya ĩyo nĩ njega.
Na mimi nauliza, namuuliza, unasema ni mzuri kwa nini?
Na niĩ ngakĩmũria nĩkĩ gĩatũma uge ũguo.
Anasema wanaimba vizuri sana, hata wananifuta.
Nĩ maraina wega mũno, ona nĩ marangucĩrĩria.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunafuta hata watu wengine
Mwathani Jesũ arogocwo. Koguo nĩ tũgucagĩrĩria andũ angĩ
kwa sababu hata ya kwaya.
ona nĩ tondũ wa kwaya.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Haleluya.
Amen.
Unaona vile tunaenda maombolezi huko.
Nĩwona ũrĩa twathiĩ macakaya kũrĩa,
Kama sasa tuliwapatia, tulikuwa na sijui mama Mwangi tulikuwa na wewe jana na Baba Tony, tuliwapatia shilingi 20,000 na oh, huyu alikuwa kwa kamati kwa sababu hukuwa mahali tulikuwa wewe.
mararĩ kuo ira,
Sasa nimejua ulikuwa ndani ya kamati.
nĩamenya nĩ arĩ komiti.
Ilitangazwa huko. Hao watu walifurahi sana.
Andũ acio marakena biũ,
Sijui hata wanakamati si walifurahi na wakaona kanisa imefanya vizuri.
na kamĩtĩ ĩrakena mũno na ĩrona kanitha nĩ geka wega.
20,000 hiyo si pesa kidogo, inaweza no icio nĩ mbeca ingĩthika mũndũ agĩrwo kũrĩa taũni, agũrĩrwo ithandũkũ na mbeca icio, kũrĩhwo mocarĩ.
Ngiri 20 hiyo ni pesa itasaidia kuwazika.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Na arehwo onakorwo ĩkũrehwo na ngari ĩmwe.
Hata kama ataletwa na gari moja imetosha, si pesa kidogo.
Icio ti mbeca nini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kĩu nĩ kĩoneki kĩega kanitha ĩno yonete.
Hiyo ni maono kanisa ambayo imefanya.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Koguo Ngai amũrathime na tũthiĩ na mbere na tũtigetigĩre.
Kwa hivyo Bwana akawabariki na tuendelee hivyo na msiogope.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi naonaga hata watu wengine wanaogopa kutokea kuimba.
Nyonaga andũ aingĩ ona magĩtigĩra kumĩra kũina.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Unajua hata Mose ni mwimbaji.
Nĩũĩ kwanza Mose nĩ mũini,
Anaweza kuwa na hofu.
no akorwo ena homa,
Anaweza kuwa na mafikira yanamsumbua.
na no akorwo na meciria make,
Unajua ukiwa na masikio yanakusumbua.
na ũngĩkorwo na meciria maragũthĩnia.
Hata mimi kuna wakati nikiwa nafikiria siwezi kuja hapa kuhubiri.
Rĩmwe ona mũhunjia angĩkorwo na meciria no aremwo gũka kũhunjia,
Kwa sababu nikija hapa nitawapatia ile ujumbe ambaye haitawasaidia.
na no arehe ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtegũtũteithia.
Huyu mimi nampigia hata saa nyingine usiku namwambia, "Baba Mwende utahubiri kesho."
Nĩ hũragĩra wa Mwende rĩmwe ona nĩ ũtukũ,
Na hajaniuliza kwa nini.
no ndarĩ anjũria gĩtũmi.
Bwana anasema baba, nitaendelea.
Ĩĩ, Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unaweza kuwa una jambo ambalo linakusumbua.
No ũkorwo wĩna ũndũ ũragũthĩnia.
Hata mimi niko na watoto na
No itũmũthĩnie.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mwathani Jesu arogocwo.
Wanaweza nisumbua.
No mamũthĩnie.
Kwa hivyo nataka kusema nini?
Ndĩrenda kuga ũũ,
Ni lazima tuwe kuna kitu tunaona.
no nginya mũndũ akorwo harĩ na kĩrĩa ũrona.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesu arogocwo.
Haleluya.
Amen.
Na tunajua mbinguni tutafika.
Na nĩ tũĩ matu-inĩ nĩ tũgũkinya.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Tũtigũkinya nĩ tondũ tũrĩ ega mũno.
Hatutafika ni kwa ajili sisi ni mema sana.
Tũgũkinya nĩ tondũ wa kwenda Ngai na agatũteithia.
Tutafika kwa ajili ya kumpenda Bwana na anatusaidia.
Tondũ ũndũ wa mbere nĩ kwenda Ngai.
Jambo la kwanza ni kumpenda Bwana.
Mwathani arogocwo.
Mwathani Jesu arogocwo.
Tũhĩtagia mũno. Ona mwana nĩegũgũthĩnia.
Tunakosea sana. Hata mtoto ataweza kukusumbua, usikie ni kama utamchapa.
Na ũigue ta ũngĩmũtamũra kobi. Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Jirani nĩegũgũthĩnia.
Hata jirani atakusumbua.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kũrĩ hĩndĩ ũngĩũrio ũrio ithe wa mwene nĩkĩ ũrona?
Utaweza ulizwa wakati mmoja, Baba Mwende, unaona nini?
Uge niĩ ndĩrona jirani yakwa ahĩtĩirie mũno.
Mi aseme mi naona huyu jirani amenikosea sana.
Ngũkũ ciake ciũkĩte kũhuria gwakwa mũgũnda.
Kuku wake wamekuja kwa shamba yangu na kuharibu.
Kuna wakati aliniambia alienda shamba yake huko akakuta maavocado yameng'olewa na watu wengine.
Kwĩ hĩndĩ amwĩraga athire agĩkora avocado ciake imunyĩtwo.
Unafikiri alisikia namna gani?
Ũreciria aiguire atĩa?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Juzi tumepanda maembe moja.
He hĩndĩ tũrahandire mũtĩ wa iembe
Tunaweka mti wa iembe rĩmwe tu rĩrĩa rĩciaraga.
moja tu, na ndio ilikuwa inazaa, na nĩrĩa iembe rĩrĩa rĩega.
Na ni hii maembe mzuri. Sijui ni siku gani.
Niĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ?
Kwa sababu hata hatukujua ni siku gani.
Ona tũtiamenyire nĩ rĩ.
Au Alhamisi.
Ni siku ya Alhamisi.
Twarĩ ũguo twarĩ o mũciĩ. Waigua twĩ kũu? Oh, nĩ ũtukũ. Irenge rĩu ona gũtigĩrio ona rĩmwe.
Maembe hata moja hawakubakishiwa,
Na rĩrarĩ na maembe makĩria ma 30.
na ilikuwa na maembe kubwa kubwa,
Maembe marĩa maigana nĩ ũramonaga wa mwene. Ona rĩmwe rĩtinatigio.
ikaibiwa hata moja hatukubakishiwa.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesu arogocwo.
Ũreciria ndaiguire atĩa?
Na unafikiria nilisikia aje?
Kwa sababu mimi ni mtu.
Nĩ tondũ no mũndũ.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Juzi ni hata nilisema hapa tuliibua tena viazi. Unajua Mungu anatesti watu na mimi hakuna siku moja hata nimeteta.
Ngai nĩ ageragia andũ na maũndũ maingĩ.
Na mimi naongeaga hivi si kwa sababu nataka ati mjue niliibua. Lakini nataka kuwatia nguvu kwa sababu hata wewe kesho ukiibiwa usikose kuja nyumba ya Mungu kwa sababu umeibiwa.
Ndirauga ũguo nĩgetha mũmenye ndĩ mũiye. Ndĩramwĩra ũguo nĩgetha rũciũ waiywo ĩ ndũkanage gũka kanitha.
Kwa sababu hata shetani ana uwezo.
Nĩ tondũ ona caitani nake nĩ arĩ hinya wake.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwaka huu kahawa ili buni italipwa kama shilingi 100 na kitu au hata shilingi 200.
Na mwaka ũyũ mbũni nĩ ikũrĩhwo o hakuhĩ 200.
Hata mlisikia Ruto akisema mwaka huu kahawa ililipwa vizuri. Sijui kama kuna mkono yake, sijui, lakini ililipwa mzuri
Ĩrarĩhirwo wega.
mzuri. Bwana asifiwe sana. Na niliibiwa nusu ya buni ikaenda.
Amen. Na mbũni yakwa nĩ yathire
Na viazi kama matembe tatu au mbili.
hamwe na waru onacio igĩthiĩ.
Na masupu na hiyo maembe mti mzima.
Na maembe namo marathiĩ.
Na siwezi hata kukosa kuja kanisa.
Na ndingĩaga gũka nyũmba ya Ngai.
Siwezi kukosa kulala.
Na ndingĩaga gũkoma.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesu arogocwo.
Kwa sababu Mungu amenipatia, nina avocado, huyu anashunaga avocado.
Tondũ Ngai nĩ ahete avocado.
Pengine Mungu alinilipia pande hiyo ya avocado.
Ngai akandĩhĩra na mwena ũcio wa avocado. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kuna watu wengine hata Mungu, najua Mungu ana uwezo wa kukataza vifanywe hivyo.
Nĩ Ngai ena ũhoti wa kuga matikaiywo.
Unajua shida zetu tunasemaga sisi ni werevu sana.
No thĩna witũ tugaga tũrĩ ogĩ mũno.
Hata unaweka fence
Atĩ nĩ ũkũiriga.
hakuna.
Gũtirĩ.
Aha. Na wacha nikwambie leo, na nikumaliza ninamaliza.
Reke ngwĩre ũmũthĩ ngĩrĩkia,
Kama umelala,
okorwo wĩ toro,
kama umelala,
rĩrĩa wakoma,
umelala.
menyaga nĩ ũkomete.
Unajua watu wengine wanatudanganya ati niĩ ndionaga toro. Yes, nduonaga toro, ndũgĩkomaga we. No ũngĩkoma ona mbĩa ndũngĩmĩigua ona ĩngĩkũgwĩra ũrĩrĩ.
Nataka kusema kama umelala umelala, lakini kama hujalala ni usingizi umekosa.
Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ũrona ũgĩtara mĩingĩrĩro na gũtara ũhoro wa indo ciaku na kĩ, nĩ toro ũkũrire.
Wakati unaona ukiwaza na unawaza mambo yako, ni usingizi imepotea, si ati hujalala.
Lakini ukilala,
No, lakini rĩrĩa ũrĩkoma.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo watu wa Mungu, tutegemee Mungu.
Koguo twĩhoke Ngai.
Bwana asifiwe sana. Na mambo ya ulimwengu asitusumbue.
Mwathani Jesũ arogocwo. Maũndũ ma thĩ ĩno nĩ matige gũtũthĩnia.
Tukikuja kanisa, wacha tukuje.
Tuoka kanitha reke tũkorwo kanitha.
Sasa tunafunga boma, tunafunga tunakuja kanisa.
Rĩu nĩ tũhingĩte tũgoka kanitha.
Wacha Mungu alinde.
Reke Ngai athangĩre kũu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mahali shetani atapita, Mungu bado anaona, ana sababu.
Kũrĩa ngoma angĩgera, Mwathani nĩoĩ na arĩ na gĩtũmi.
Simbarikiwe sana katika jina la Yesu.
Rathimwo nĩ Ngai